Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wa ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. My brothers and sisters, viewers from wherever you are, we welcome you once again to our brand new episode and brand new program, The Unfolding Truth. It's a program where we find the actual truth. And with me on the set are my brothers from the previous program, the brothers who were church pastors, conference pastors, and Kenya Lakefield pastor in the coast. And alhamdulillah, they have accepted the truth. They saw the unfolding truth, and today they are Muslims. I think in this episode, we are going to look deep into actually their new life and probably the last or the wee hours of their Christian life. So don't go away. And remember, with me is still Brother Yahya Isa, who is a graduate of Jamiatu Afriqiya in Sudan. And we are with him here today. Anaangusha hoja, yani anajaribu kupata ama ndugu zetu mahali walikuwa wanaweka viraka na nini na nini. But that notwithstanding, Sheikh Yahya anakuja kwako hapa baadaye kidogo. Lakini kwanza ningependa kuwauliza mandugu zangu, ni kheri sana mtu akiwa Muislamu, alhamdulillah.
Naam.
Sijui mnahisi hisi vipi, yani hapo ndani yenu mnahisi hisi vipi? Unaona?
Bwana, nashukuru sana chairman.
Tayib.
Kusema kweli, wewe kama mtu ambaye umezaliwa katika Uislamu, ukakuwa katika Uislamu mpaka marika haya umebalehe katika Uislamu, mpaka umekuwa mtu mzima katika Uislamu, kusema ukweli naweza nikasema hautajua ile raha niliyoko nayo mimi sasa hivi.
Tayib.
Lakini ukiwa umekuwa Mkristo, umeishi life ya Kikristo, sasa hivi umesilimu, unaingia katika Uislamu, wallahi hakuna raha kama Uislamu.
Maji baridi.
Maji baridi mwanzo, kama dakika hii tuko katika mfungo wa Ramadhani, alhamdulillah.
Allahu Akbar.
Yani nakwambia nikitia dua tu hivi kidogo, nikimwambia ya Allah, naomba ufanye hivi na hivi, napigiwa simu nasikia bwana mambo ni hivi na hivi.
Tayari, alhamdulillah. Sheikh nani, brother?
Mimi nashukuru sana wallahi, nasikia raha sana, raha ambayo sijawahi sikia tangu kuzaliwa kwangu, maana ile mizigo sasa hivi ambayo nilikuwa nayo yote nimeacha kule kule.
Mashaallah.
Nasikia raha ndani ya nafsi yangu, najihisi ni kama ambaye nimezaliwa upya tena.
Mashaallah.
Niko na furaha nyingi ambayo siwezi kueleza, lakini ila la msingi ni kwamba tunamshukuru Allah, maana tumejua
Mashaallah.
Subhanahu wa ta'ala.
ukweli ya kwamba taqwid, Allah ndiye Mungu wa kweli, Allah ndiye aliyeumba viumbe vyote mpaka Yesu. Kwa hiyo kujua ukweli peke yake kuhusu Uislamu inakuwa ni furaha, ni jambo
Naam.
Mashaallah.
zuri sana.
Mashaallah. Mashaallah.
Nashukuru sana kufahamu ukweli huu wa Uislamu.
Naam.
Sasa hivi najisikia ni kama mfungwa ambaye amewekwa huru.
Amina.
Na kwa dakika moja moja ningependa niwaulize ya kwamba do you regret your decision to be a Muslim?
Naam. Naam.
Je, unasikia ni kama what's regret in Swahili?
Kujuta.
Kujuta, kujuta,
Kujuta.
Wewe unajisikia kujuta ya kuwa Muislamu?
kujuta.
Actually, Ustadh Chairman, on my side nina regret vibaya sana, kwa sababu nikikumbuka vile nilivyowatoa baadhi ya Waislamu katika dini yao ya haki na nikawaleta katika dini ambayo si ya haki.
Oh.
Yaani nikikaa hivi nikifikiria hivi tokea ni silimu, ustadhi, nasikia vibaya sana.
Subhanallah.
Yaani machozi wewe yananilengalenga kabisa, kwa sababu nilisimama nikazungumza urongo nikijua ni urongo, nikimuita Yesu kuwa Mungu,
Ya kulenga. Na ukatoa mtu kwa dini yake ya haki ukampeleka kwake.
na nikabembeleza, nikaeka viraka, nikatumia uongopeaji wote mpaka yule mtu akamwacha Allah akaingia katika Ukristo.
Subhanallah.
Nimesimama nikahubiri Yesu ni mwana wa Mungu, nikasema ukitaka ni hivyo, usipotaka ni hivyo, na hali ya kwamba lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad.
Walam yulad walam yakun lahu kufuwan. Kwa hivyo you regret why haukuweza kusilimu kitambo ndio unasilimu.
Nina regret kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao dakika hii ni Wakristo na walitumia kauli yangu kuingia Ukristo, na nakwambia na regret.
Kwa nini sikutoka mapema nikawaambia wale watu haki?
Mwenyezi Mungu anasamehe kila dhambi. Anasema katika Sura Zumar,
Amin inshallah.
Naam.
Amin inshallah.
anasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim.
Naam.
Kwa hivyo kule kuingia tu katika dini, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu asakusamehe.
Rahim. Naam.
Bwana Waziri, kule kusilimu kwako unaona kwamba nini bana, do you regret becoming a Muslim?
Naam. Naam. Wallahi hakuna mtu ambaye alikuwa katika amepotea njia alafu aje aipate njia na ile njia iwe ni sahihi na ya haki, alafu mtu huyu awe anajuta kuipata haki, haijawahi tokea.
Yeah. Mashallah. Hawezi. Naam.
Mimi kile nitakwambia kwamba nilikuwa nimepotea njia, lakini nashukuru Allah tabarak wa taala nimeipata njia, na njia hii sio njia tu, njia sahihi na yenye haki.
Allahu akbar. Yahdi man yasha. Ya haki.
Of course najuta sana, maana katika wenye kuchafua Uislamu mimi nilikuwa namba moja.
Sina kukumbuka, si tulikutana na wewe Bokole.
Wewe tulikuwa na wewe sehemu nyingi sana, mwanzo Kilifi kule Mtondia kule, na pale kulikuwa kumejaa halaiki ya watu.
Viraka.
Wallahi niliuchafua Uislamu, na nikitoka pale wallahi Wakristo wananifurahia, kama ni peso napewa, ni sodo napewa, lakini katika nafsi yangu wallahi nasikia kukumika sasa hivi.
Allahu akbar.
Maana baada ya kuchafua Uislamu vile katika society sasa ni nini hasa tunachokijenga? Ni uhasama.
Muhasaba.
Leo hii nilikuwa nikitembea katika vichochoro vya Ukunda na Mombasa, nilikuwa nikitembea huku naangalia angalia, maana jiwe inaweza tokezea upande wote.
Popote. Bahati yako ulikuwa sio Kisumu.
Wallahi ingekuwa ni Kisumu unajua mngenipura mawe.
Kisumu. Hapo sasa.
Sasa jiulize, maana approach ambayo nilikuwa nikitumia mimi ni approach mbaya sana. Huyu Sheikh Yahya huyu nimewahi kumkanyaga sana Kisumu akiwa na mwenzake Yusuf. Pale kumejaa kina dada kule kwenu kule Kisumu kule.
Na najua ndikuweko.
Nimechafua mazingira, lakini kiukweli ni kwamba hatujengi katika jamii bali tunabomoa.
Naam.
Tunajenga uhasama. Ila kwa Wakristo inakuwa ni ufahari ya kwamba Pasta Waziri asikosekane katika mjadala huu.
Naam, naam.
Wakipanga mjadala wowote lazima waziri apatikane na Ndhundhi awe pale.
Lazima waziri apatikane. Allahu akbar.
Lakini wanatuita kwa nini? Kwa sababu ya ile kuchafua. Kwa hiyo mimi ninajuta sana katika nafsi yangu sasa hivi.
Naam, naam.
Najuta sana. Wallahi nikitembea katika street, yani nasikia hukumu. Maana Waislamu wakiniona walikuwa wanaona na mimi kama adui.
Kama vile wazungu wanasema first impression last impression.
Last
Exactly.
Wanakujua tu adui tu.
impression, yeah.
Kabisa.
Naam.
Na pia hatari yoyote inaweza ikanitokea.
Yeah, yeah.
Lakini sasa hivi wallahi namshukuru Mwenyezi Mungu
Alhamdulillah.
Naam.
Alhamdulillah.
na imani Waislamu sasa hivi wananitazama vizuri.
Naam.
Sasa hivi mimi si adui tena wa Waislamu.
Allahu akbar.
Nimekuwa mwenzenu katika Uislamu.
Ni ndugu.
Naomba mtupokee vizuri
Amina.
Naam.
kama mlivyotupokea wallahi.
Inshallah.
Innamal mu'minuna ikhwa.
Ikhwa.
Ma Waislamu wote ndugu. Wewe hata usipate tabu. Mimi ndio nitakuwa bodyguard wako na Allah bodyguard wetu.
Na naomba wanisamee sana, wanisamee sana maana tulichafua mazingira sana.
Amin. Yeah.
Wanakusikiza.
Wanisamee na pia Allah wanisamee.
Amin, amin.
Bwana Chairman, kweli kusema ukweli tutasamehewa kweli na Mwenyezi Mungu
Naam.
Maana tumechafua pakubwa.
sisi vile tulivyoharibu.
Mwenyezi Mungu ameweka rivet. Yaani ameweka muhuri katika jambo hili na amesema anasamehe madhambi zote maadamu umerudi kwake kabla ya roho yako kufika katika shingo yako, katika mshipa ya shingo.
Naam. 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 Mungu ya.
Kwa hivyo yani maadamu kabla hujakufa na nyinyi mmetubia na mmerudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, you are home and dry.
Subhanahu wa ta'ala. Amen.
Sheikh Yahya.
Naam.
Tayib.
Kwa kweli kumjutia, labda kujutia yale ambayo kwamba umeyafanya mabaya na kumrudia Muumba ni jambo muhimu, kwa sababu Uislamu tu ndio njia ya Mwenyezi Mungu.
Tayib. Tayib.
Naam.
Uislamu, Mwenyezi Mungu ana njia moja ambayo kwamba ndio hiyo, na anamuongoa anamtaka.
Naam. Naam.
Ama bwana walikuwa na jopo kikundi yao ya kutembea mashinani kwa Wadigo, kwa Wagiriama, wale ambao kwamba wako huko mashinani,
Naam.
Naam.
ilmu ya dini wamesoma ni kidogo, wanatembea na kuwashawishi, wanawashawishi kihoja, wanawashawishi na vijipeni kidogo na msaada, kisha wanawaritadisha. Mpaka kuna wakati kwa muhadhara ukileta hizo hoja zinavunjwa, ukileta hizo viraka vinavunjwa. Lakini huko nje maskini, huko ndani ndani huko hakuna mtu atasimama afafanue, kwa sababu alhamdulillah, mimi nafurahia kitu kimoja sasa hivi, hadithi za Mtume zinasomwa, wachungaji wa sasa hivi wanashughulika sana kufuatilia Uislamu.
Hawajui kuzisoma.
Na unajua Uislamu ni kitu kimoja wa Sheikh Omar, the more unaupiga Uislamu ndio unakuja unakuvaa. Yaani Uislamu kwanza unataka ule mtu ambaye kwamba ana
Alikuwa shadidi vile.
mwisho itakuja ikuvaa, kwa sababu Uislamu
Mashaallah. Mashaallah.
Inshallah.
aiwa Ndugu zetu alhamdulillah Uislamu umewaingia. Lakini walikuwa wanakwenda huko mashinani kuweka hadithi, unapata mtu anakoti kabisa hadithi Bukhari, Sahih Muslim, unapata Lulu wal Marjan, baadhi ya hadithi sahih, lakini anapinda.
Wanachukua out of context.
Sasa nataka kila moja hapo, na nitaanza na Pastor Ndhundhi atupe moja katika hoja ambayo kwamba ziko zinawekwa.
Naam.
Unajua ndugu zetu wengi hawajui, lakini huko mashinani Sheikh, nimetembea kwa Wadigo huko Kwale, ukiingia mabwana walikuwa wanaingia, unapata watu wanamuimba Yesu.
Naam.
Kwa nini? Kwanza washakinaishwa kihoja, hoja ambayo kwamba watatuambia leo ni hoja ama ni viraka.
Mhm. Naam.
Unanipata? Na ya pili kumsingizia mtume na kutia katika maneno ya Rasul baadhi ya dosari ili wale jamaa waridhike.
Naam.
Na wale jamaa maadamu hawajasoma dini ya Uislamu na imani yao ni ndogo na wana shida, wanafanya nini? Kwa hiyo nitaanza na hoja ya kwanza.
Asante sana Ustadh Yahya kwa swali zuri sana.
Naam, karibu.
Mwanzo hapo umesema point ambayo hiyo point mimi nataka niwaambie wale wahadhiri wa Kikristo waliobaki katika Ukristo. Nawaambia jamaa, chungeni sana wahadhiri wenzangu, ya kwamba the more you fight Islam kwa hoja, kwa aya, ndio the more Allah anakuita kwake. Sisi tumeupiga vita Uislamu sana.
Sahihi.
Sasa hivi angalia, mimi mwenyekiti amesema utakuja wakati ambapo nitataja jina langu la Uislamu. Kwa hivyo sasa nimerudi kwa Allah, alhamdulillah. Na pia wewe mwenzangu muhadhiri tuliokuwa pamoja katika Ukristo, nakuomba njoo, njoo kaka, nafasi bado ipo. Njoo kakangu.
Ama mumepewa pesa ndio mkaingia.
Wapi kaka? Pesa bana, si ungetuona tumekuja na gari bwana, siona tunkuja tu na matatu.
Ama kidogo.
Nyinyi ndo mtungoja stage, tukaja kwa miguu mpaka hapa, hamna hela yote.
Ama jamaa
Ni ile yani
Kukinai.
kinai.
kukinai, ni ile ya kwamba nilikuwa nimepotea, sasa hivi niko katika dinul haq.
Mashallah.
Manake hata nikifa leo mimi najua naenda peponi,
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ama Pasandundhi.
nitakaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika pepo.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Pasandundhi.
Naam.
Ama kidogo labda kuna binti wa Kiislamu imefika mwisho anakuambia silimu tu.
Kusema ukweli masala hayo kweli mazito, lakini hata hivyo hakuna.
Ama mmeahidiwa gari, ama labda kuna mtu amerekodi audio huko akazungumza akamwambia jamani, mkijiunga na Uislamu wapatieni pesa kadha wa kadha.
Kusema ukweli, yani ukweli ni kwamba mimi binafsi sijaahidiwa chochote na ndugu zangu Waislamu, lakini ninajua ya kwamba unapojitolea kumfanyia Allah kazi, magari ni nini,
Naam.
Mashallah.
Sio kitu kabisa.
meli ni nini, ndege ni nini. Najua Allah ametupangia kitu ambacho tutaishi, atatupatia riziki zetu, atatupatia watoto wazuri watakaokuwa wanamwamini yeye Allah.
Yenu.
Na ndio dua yangu ya Mwenyezi Mungu, nisitoke kule ambako nilikokuwa ni giza nikaja katika nuru, pia waonyeshe watu ya kwamba kweli katika Uislamu kuna nuru.
Mashallah. Mashallah. Mashallah.
Thabatakumullah, Allah wathibitishe.
Naam. Sasa nikiendelea na ile hoja ambayo Ustadhi Yahya ametuuliza, kweli tulikuwa tukitumia hadithi vibaya.
Naam.
Maanake Qur'an tulikuwa tushaivuruga tukaingia kwa hadithi sasa. Kwa mfano kuna hadithi al-Qudsi.
Tayib.
Nafikiri Waislamu wanajua maana hadithi al-Qudsi, na Wakristo pengine huenda hawajui, labda bwana mwenyekiti baadaye atawaambia kwa sababu ya time. Ni kwamba ukisoma hadith Qudsi, Mwalimu Yahya naomba unisomee ile hadith Qudsi ya 18. Maana hadith Qudsi ziko 40. Sasa nisomee ile ya 18 kama utakuwa umeipata kwa sababu ya muda.
Inasema hivi,
Naam.
ana Aba Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasul sallam inna Allaha azza wa jalla yaqulu yawm al-qiyamah ya ibna adam maridtu falam ta'udni qala ya rabbi kayfa a'uduka wa anta rabbul alamin qala amma alimta anna 'abdi fulanan marida falam ta'udhu.
Naam, asante.
Tafsir. Naam.
Pengine kwa haraka haraka tu hapo inasema ya kwamba kumbukeni vile Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atakapouliza wanadamu, enyi wanadamu, mimi nilikuwa na njaa hamkunipa chakula, nilikuwa na kiu hamkuninywesha maji, nilikuwa mgonjwa hamkuja kunitembelea, na kuendelea mpaka mwisho wa hadithi. Na huyo ni Mwenyezi Mungu ndio anazungumza. Lakini maneno haya haya ukija kwa Biblia yamesemwa na Yesu katika Mathayo 25 aya ya 42. Mwalimu, sijui kama ushafika hapo Sheikh Yahya.
Mathayo 25:42 nasema hivi, kwa maana nalikuwa na njaa msinipe chakula, nalikuwa na kiu msininyweshe, nalikuwa mgeni msinikaribishe, nalikuwa uchi msinivike.
Inasemaje? Naam. Naam. Ndio. Naam. Aha. Asante sana mwalimu kwa sababu ya muda.
Naam.
Sasa angalia maneno yale yale ambayo Allah aliyazungumza katika hadithi al-Qudsi Ndio yale yale Yesu Kristo anayazungumza. Sasa hapo natafuta kiraka cha kumfanya Yesu Mungu. Nasema unaona, Mungu wa Kiislamu alisema watu walikuwa na njaa lakini hawakumpa chakula. Sasa huyo Mungu wa Kiislamu ambaye nyinyi mwamwabudu kila siku ndiye huyu sasa Yesu anasema nilikuwa na njaa hamkunipa chakula, nilikuwa na sijui niko uchi hamkunipa mavazi.
Ndio huyu
Sheikh Yahya, hicho ndicho kiraka tulichokuwa tukikipiga, lakini kwa haraka haraka ni uongo. Manake Yesu mwenyewe anasema katika Yohana 17:3, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na wa pekee, na mimi Yesu Kristo uliyenituma. Sasa hapo moja kwa moja Yesu ni mtume, hawezi kuwa Mungu.
ametumwa.
Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo ni hoja kwa mtu ambaye kwamba hajasoma dini. Lakini kwa mtu ambaye kwamba amesoma dini yake na ana imani, hiyo ni kiraka. Utaona wazi kabisa kwa hadithul qudusi, Mwenyezi Mungu asema ukimtembelea mgonjwa tayari umemtembelea Allah. Bi maana ukamzuru mtu ambaye kwamba ni mgonjwa ukamfanyia. Kwa hiyo hadithi iko tofauti kabisa. Hata malengo ya hadithi, mantiki ya hadithi, tafsiri ya hadithi ni tofauti. Lakini namna itakavyopindishwa ikawekwa kwa mtu ambaye kwamba hajasoma dini yake, asubiri tu basi ndio ile anaamini na kukubali.
Naam.
Na ndio vitu ambavyo kwamba vimetumika sana. Mwenyezi Mungu awasamea mabwana
Amin.
Amin.
Amin inshallah.
na awathibitishe katika Uislamu.
Amin.
Bwana Waziri, hebu nawe tupe hoja moja uliokuwa unapinda ulimi na kupindisha maneno ya sahihi.
Naam. Wajua kuna swali umeuliza, lakini kama kuna vitabu vilikuwa tukivitumia vikiuchafua Uislamu, hata si hadithi hizi za kimataifa.
Na naam.
Kuna vile vitabu ulivyotangulia kuvitaja pale awali, vile vya kigangaganga vile.
Gani na gani?
Unaona, kuna vitabu ambavyo tulikuwa tukivileta katika muhadhara. Utamwona Mkristo amejaza gunia tele hivi.
Naam.
Akifika kwa muhadhara pale anavipanga kwenye meza, furushi zima, utadhania anaenda kuua kenge.
Asili ya majini.
Lakini wallahi vitabu hivi vimechafua Uislamu pakubwa sana. Kwa mfano ukisoma, kuna kitabu nilikuwa nakipenda sana mimi kuuchafua Uislamu. Kuna kitabu maarufu sana kinaitwa Asli ya Majini. Hiki kitabu kisoma kurasa wa 20 inadhihirika wazi ya kwamba Muhammad anamsilimisha shetani, shetani naye anakuwa Muislamu.
Allah.
La hawla wala quwwata illa billah.
Sasa tulikuwa tukijenga hoja ya kwamba iwapo Muhammad amemsilimisha shetani, sasa hoja inakuja, anayeslimishwa anakuwa nani? Moja kwa moja unafahamu ya kwamba anayeslimishwa anakuwa Muislamu. Sasa hoja inakuja kwa Mkristo, hivi shetani kasilimu, kwa hiyo shetani Muislamu. Sasa hii dini gani hii? Dini ya shetani hii, si dini hii. Kama shetani kasilimu, yeye pia ni Muislamu, amekuja kuwapoteza hawa jamaa. Sasa ilikuwa nikipiga hiki kitabu, wallahi ilikuwa napoteza Waislamu wengi sana. Lakini kwa mtu msomi, kwanza afanye uchambuzi wa kina. Mwandishi wa hiki kitabu kwanza ana asili mzuri, hana mwanzo elimu ya Kiislamu.
Naam.
Kwa nini tuna vitabu vya kiganga? Kuna watu kule nje, mtu anajiita Abdullahi, anajiita Salim, alafu unakuta kile kitabu kimeandikwa, kimetafsiriwa na Sheikh sijui Salimu nani.
Naam. Naam.
Kwani kila Salimu ni Muislamu?
Naam.
Kila Abdallah ni Muislamu? Sasa ukimtafuta huyu mwandishi katika hadithi zile za kimataifa, hutawahi mpata hata siku moja, jina lake halipo. Kwa ni vitabu ambavyo kuna watu wamekaa tu wakavitungatunga wakiwa na malengo ya kuchafua Uislamu. Maana wallahi ukisomewa ishu kama hiyo ya kwamba Muhammad anamsilimisha shetani, wewe utaonaje Uislamu?
Hatari, hatari.
Utatupwa.
Wewe utaonaje Uislamu shekhi wangu? Utaona kumbe mimi na Uislamu, mimi na shetani, kumbe sote tuko mandugu hivi. Alafu tukitoka hapo tunaipiga na ile Suratul Jin 72, pale majini wanaamini Qur'an ya kwamba kweli Qur'an ni maneno ya Allah. Kwa hiyo tunajenga hoja. Majini wanaamini nini?
Qur'ani.
Qur'ani. Waislamu wanaamini nini?
Qur'an.
Qur'ani. Kwa hiyo majini na Waislamu kitu kimoja.
Kitu kimoja.
Ukipiga hiyo hiyo asili ya majini, huyo jamaa ametafsiri ya kwamba jini ni sawasawa na shetani. Kwa hiyo kula ni connect. Kwa hiyo Muislamu na jini ndugu moja.
Ni kitu kimoja. Kumbe ni kiraka.
Sasa kumbe ni kiraka tu. Tulikuwa tukitafuta tu namna ya kuchafua Uislamu. Lakini wallahi wasomi wakae vizuri, wachambue hoja hizi, ni dhaifu. Dhaifu kabisa.
Kidogo sasa. Angalia kamera, hiyo hoja umeweka uvunje sasa.
Naam.
Sasa huyu aliyekuwa anaweka viraka ni Mkristo. Lakini sasa hivi aiwa.
Nafikiri Sheikh Yahya kabla hajaivunja.
Nafikiri nimezungumza
Kabla hajaivunja.
Naam.
Maana I find it very interesting.
Naam.
Yani majini na Waislamu ni mandugu.
Naam.
Maana yani wanajaribu kuchafua ionekane Uislamu ni dini ya majini.
Naam. Na
Naam.
Dini ya majini.
mtume utambua hajamsilimisha jini, shetani.
Amesema shetani.
Shetani.
Tulipata?
Nafikiri hawajaishikilia hapo hapo. Mtazamaji, tunaenda madukani kidogo tu lakini tunarudi. Usiende mbali. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.